Naam, nite Madema au Dr. Maganga ndugu zangu. Leo nimekuletea dawa hii unaiona mbele yako. Ni dawa ya kwenda kumaliza tatizo la PID sugu. Ni dawa ya kutibu PID sugu. Kwa wewe dada, kwa wewe mama ambaye unasumbuka na hili tatizo kwa muda mrefu na umetumia dawa nyingi tofauti tofauti. Kuna wakati ukitumia dawa hilo tatizo linaondoka, lakini ukimaliza dawa tatizo linarudi. Sawa? Sasa leo nimekuletea hii dawa. Hii dawa ni mimea asili, ni dawa za asili zimezotengenezwa katika mfumo mzuri wa kwenda kumaliza hili tatizo la PID sugu. Sawa? Hilo tatizo limekwenda kuisha endapo ukipata hii dawa unayoiona hapa mbele yako. Tatizo hilo limekwisha kabisa, haliwezi kujirudia tena. Sawa? Hii dawa ni nzuri, lakini pia kuna watu ambao wanajua wana tatizo hilo la PID, lakini kuna wengine hawajui. Sawa? Sasa leo nahitaji nikupe dalili, yaani nakupa faida kwamba na dalili zake, yani dalili za mtu mwenye PID ni zipi? Dalili ya kwanza, unapata maumivu makali sana ya nyonga. Kuna wakati mwingine ukipata maumivu makali ya nyonga, wengine wanakuambia hilo ni chango la uzazi, unataka kuzaa, lakini kuna mwingine ameshazaa, kuna mwingine bado hajazaa, lakini unapata maumivu makali ya nyonga. Sawa? Dalili zingine ni kupata maumivu makali chini ya kitovu. Kitovu chako ni chini yake pale unapata maumivu makali sana. Sawa? Lakini dalili zingine, dalili hii ni pale unapokuwa kwenye tendo la ndoa, unapata maumivu makali na kwa ndani unahisi kuna kitu kinachoma kama mshale. Sawa, kinachoma kama mshale. Hiyo ni dalili ya mtu mwenye PID. Lakini dalili nyingine kwa mtu mwenye PID ni kutokwa na damu nyingi sana wakati wa hedhi. Wakati ameingia siku zake pale mtu anatokwa na damu nyingi sana, pengine miksa ya hiyo damu ina harufu kali. Sawa, huyo ni mtu mwenye dalili ya PID. Lakini dalili nyingine, sawa, kutokwa na maji, yani maji maji yenye harufu kali, yani maji maji yasiyo ya kawaida. Yani ukikaa nguo yako ya ndani kidogo imeloa. Hizo nazo zote ni dalili. Lakini dalili zingine, sawa, kuna wakati mwingine unaweza kupata kichefuchefu au kutapika kabisa. Kupata kichefuchefu au kutapika kabisa, lakini kupata maumivu makali wakati wa kwenda kujisaidia haja kubwa. Hizo ni dalili. Itafute dawa hii, utakwenda kupona kabisa.